Na mtazamaji, nikirejelea taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba maafisa wa usalama wameendeleza msako katika pembe zote za mtaa wa Eastleigh, eneo ambalo linaaminika kuwaficha magaidi sugu. Msako huo haukusaza watu, magari na majumba ya watu. Polisi wanasema kwamba operesheni hiyo inayopingwa na baadhi ya viongozi na raia fulani sasa haitarudi nyuma hadi magaidi wajisalimishe au wakumbane na nguvu za serikali. Franco Otieno basi alikuwa eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waite vyombo vya dola ukipenda. Wenyeji wa Eastleigh hapa Nairobi wanalazimika sasa kuishi maisha aina hii. Maafisa wa usalama kila mahali. Msako huo uliingia siku ya tano hivi leo, ambapo wenyeji wameendelea kuwa na wageni walio na silaha za kuwasaka maadui. Maadui wanaowanyima Wakenya amani kwa kuendeleza ugaidi humu nchini. Naibu kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Moses Ombati ameendelea kuhakikishia wana Nairobi kwamba kazi wameianza na kamwe hawatalegeza kamba.
Operation that we intend to continue until we are satisfied that actually our objectives are met.
Baadhi ya wenyeji hata hivyo wanapinga operesheni hii huku wengine wakiiunga serikali mkono.
Fanya msako huku kwa hizi manyumba, najua kama wametusaidia kwa njia nyingine, kwa sababu hao watu wataogopa kidogo.
Wale wahalifu ambayo wanaharibu nchi hii wanawacha mbali, wanakuja kutafuta raia ambayo hawana hatia.
House is being searched without any warrant of search.
Search warrant. Yeah, you can go for search warrant. What if you don't get it? We are talking of explosives. How long do you think these ones are going to be kept in that house waiting for a warrant or a search warrant to be given out so that you can come and recover?
Licha ya malalamishi ya wenyeji, magari yalipekuliwa na watu kuhitajika kujitambulisha. Juhudi hizo zikiwalenga wageni walioingia na kujipa makao hapa Eastleigh bila idhini. Kufikia sasa watu wapatao 400 wamekamatwa. Rais Uhuru Kenyatta jioni hii akiwa na rais wa serikali ya mpito ya Somalia Hassan Sheikh Mohamud, wote kwa pamoja wameapa kwamba vita dhidi ya ugaidi vinaendelea.
Somalia has got a permanent government that's committed and make it its top, top priority for the security and for the elimination of terrorism and terrorist activities in this part of the world.
Is a fight that we shall not relent until we win.
Rais Kenyatta na mgeni wake walikuwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta kwenye uzinduzi wa ndege jingine ya shirika la Kenya Airways. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.